Naam, mtazamaji, sijui kama unajua sababu kuu ambayo iliweza kufanya maafisa wa polisi kuweza kumkamata aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills, namzungumzia Alfred Keter. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa karibu sana ni kwamba sasa Keter ambaye aliweza kukamatwa siku ya Jumapili na kisha akaachiliwa siku hiyo yenyewe, sasa amefichua sababu kuu ambayo iliweza kufanya maafisa wa polisi kuweza kumkamata. Kulingana na taarifa ambazo tumefuatilia kwa karibu sana ni kwamba serikali iliweza kumkamata Keter ikisema kwamba alihusika na biashara ya bunduki, ambapo inasemekana kwamba Keter aliweza kuagiza bunduki kutoka taifa la DRC Congo. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Keter ameweka wazi kwamba sasa serikali ilikuwa inasema kwamba yeye aliweza kuagiza bunduki ili kuweza kuwapatia vijana kuweza kuongoza maandamano. Hata hivyo, Keter anasema kwamba swali la kwanza ambalo aliulizwa wakati ambapo aliweza kufika mbele ya maafisa wa DCI, aliulizwa endapo ako na uhusiano na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ama yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, na ambapo sasa wengi wa Kenya wamesalia kujiuliza maswali chungu nzima iwapo Rais William Ruto anajaribu kuweza kumkamata yule ambaye ni Keter endapo aliweza kuhusika moja kwa moja na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Uhuru Kenyatta yeye ndiye alikuwa anafadhili maandamano ambayo yalikuwa yanaendeshwa na vijana wa GNC, na ambapo pia taarifa zilikuwa zinaeneza kwamba huenda pia Gachagua akawa anahusika moja kwa moja kwenye masuala hayo. Lakini sasa Keter anasema kwamba swali ambalo aliweza kuulizwa ni kwamba kama ako na uhusiano wowote na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta ama naibu rais Rigathi Gachagua. Na kumbuka kwamba hapo awali inasemekana kwamba aliweza kukamatwa kwa sababu alikuwa anahusishwa na biashara ya kuweza kununua bunduki ama kuagiza bunduki kutoka taifa la DRC Congo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Keter anasema ukweli kuhusiana na taarifa hii ambapo anasema kwamba aliweza kukamatwa kwa sababu ako na uhusiano fulani na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.